Mkisema mumpepe.
Tajiri ya pepewe. Ya pepewe. Tunamu.
Kwani kuna shida kei?
Shida ipo, wewe huoni shida?
Ipo wapi shida wakati mnashinda?
Kushinda sio shida, kushinda sio shida. Shida ni kwamba tumepoteza malengo yetu yote. Kwa hiyo nafikiri kushinda ni shida? Kushinda sio shida.
Kwa sasa hivi mnakuja tu
Sasa hivi sisi hatutupi taulo. Sisi ndio afya timu nginja nginja. Ilipo tupo. Hapa tukimalizana na Azam Kagera mapema sana.
mapema. Nyie wale semaje
Tumesema sisi hatutupi taulo. Hii tupo nayo, aidha chague kati ya Simba na sisi na mimi. Nani amuue mwenzie hapo? Nani atamzika mwenzie? Yaani mimi na Simba mpaka tuzikane. Hakuna namna.
ikuue uiue.
Ni iniue ama mimi niue. Yaani taulo situpi wewe. Hii ndio Simba yetu, sasa tutafanyaje? Ndio timu yetu. Haya utafanyaje? Haya niambie haya unafanya nini hayo? Kama ndio timu yetu tumeshinda 2.
Mnashinda mbili.
2 bila, 2-1 amesema.
2-1.
Mbili ngapi? Tumeshinda ngapi?
2-1.
2-1.
Huyu kalewa huyu.
Nani kalewa?
Wewe umesema 2-1.
Mimi mlevi. Haya maji yanalewesha. Tumeshinda ngapi?
2-1, 1
Mbili ngapi?
Mimi nikafunga moja.
Mbili bila.
2 bila. Tu wanasema lile ngoli.
Nimekataliwa bana. Mwamuzi si ndo anaamua?
Nataka shangaa.
Nikasema sio.
Sasa watu huko nanio marefa wa Instagram wameanza kuchambua lile ni goli, basi tufanye 2-1.
Wameanza kuchambua.
Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Hakuna shida.
Nyie uchambuzi wa Insta mnaukubali kwani?
Tunaishi wanavyotaka wao.
Sema yes.
Fresh.
Kwani tajiri mnataka afanyeje kwa mfano tuambie.
Tajiri bwana, tajiri Mohamed, tajiri wa 5 barani Afrika. Ana balaa. Mimi bwana, mimi naamini kabisa kama Mo anaamua kwa ajili ya Simba kuwa tishio inawezekana. Sio, unanielewa? Wewe sasa tajiri wa 5 barani Afrika, yule muuza magodoro anamshinda vipi yule? Yule anauza magodoro kule, magodoro kule, magodoro tumeloweka maji, magodoro anamshindwa vipi yule? Huyu tajiri wa 5 barani Afrika. Na kama kuna mtu Mo anasema sijui anamfelisha, amtaje tu, alafu amtaje tajiri aseme bwana, wana Simba kuna mtu huyu, kuna watu 1 2 3 4 5 wananifelisha mimi kufanya 1 2 3 4, alafu watu wachie sisi wana Simba.
Tajiri aseme.
Sio, umenielewa? Atuachie sisi wana Simba kwa sababu sisi tunaumia, sisi tunateseka, umenielewa? Lakini ndio hivyo, hatuwezi kuhama, umenielewa? Ili letu sote, umeelewa? Lakini sasa hivi hali ni mbaya, umeona kama hivyo mashabiki hawaji uwanjani. Sisi wenye roho ngumu ndio tunakuja na tumesema hii tutamaliza nao ligi, hatutupi taulo. Kwa hiyo mimi naamini kama Mo tuseme tunapambana hapa tupate nafasi ya pili, kitu ambacho sio malengo Simba Sports. Yaani sisi wa kupambania nafasi ya pili sasa hivi, lakini hatuna namna, tupambanie nafasi ya pili. Naamini kabisa chini ya Mwalimu Juma Mgunda, Ramadhani Mgunda, boli inatembea kiaina aina, sio umenielewa?
Kia aina aina vipi basi?
Kiaina inatembea, umenielewa? Tumepata matokeo mechi ya pili mfululizo, it's okay, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Clean sheet leo.
Clean sheet ya pili leo kwa bwana Ayub. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado tunahitaji mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Simba inatakiwa iwe big team, team tishio, mtu yoyote akija kucheza nayo anatetemeka, anaogopa, anahofia. Sisi tunacheza na watoto hao wanatuchukulia poa poa, baridi baridi, wanaona kama wanatumudu. Sisi umeelewa? Lakini pia ni kitu ambacho kimewaponza hawa nanio. Ndio wanaitwaje mpaka nawakumbuka wale Singida. Tabora sijui, nyuki wa nini?
Nyuki wa Tabora.
Sasa leo wameenda kupiga, wamepiga busu, wanahitaji mzinga wa nyuki. Wao wenyewe wamepiga busu mzinga wa nyuki, umerudia.
Wao wenyewe. Bana, mechi inayofuata unajua na nani?
Tunacheza na Azam. Actually ni mechi ngumu. Yes, ukishasikia dabi ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, na sisi hatuna chaguo zaidi ya kushinda. Tunamuomba Mwalimu Juma Mgunda aendelee kuchanga karata zake. Tuna imani naye, tunamuamini. Na tunaamini kabisa atatusababishia tumalize ligi tukiwa nafasi ya pili, kitu ambacho sio lengo letu. Lakini sasa hatuna namna, tutafanyaje? Na tunataka mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Sio, umeelewa? Haya maisha sio maisha ya Simba Sports. Haya maisha sio maisha ya timu yetu. Haya maisha viongozi wetu wamechangia. Sisi tukiishi maisha haya kusema tunataka nafasi ya pili, wamechangia na wanatakiwa wakubali. Sio, umeelewa? Wao okay, tumekubaliana kwamba usajili ni kamali, sawa, it's okay. Misimu mitatu tumefeli. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Misimu mitatu tumefeli kwenye usajili. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini pia kitu kingine, tunaona kuna wachezaji ambao kama wanalazimishwa kucheza Simba Sports. Sasa subiri tuwaambie tu kweli. Namtaja kwanza ni Inonga.
Mchezaji kama Inonga amepoteza mapenzi ya dhati na Simba Sports. Anacheza vile ambavyo yeye anajisikia. Ameenda kucheza kule AFCON, amejitoa mpaka amemwagika damu kule, amefungwa na mbendeji, anapambania nchi yake. Sisi tunamlipa mshahara, tunafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini yeye anatuletea utoto kwenye shughuli za kikubwa, analeta utoto kwenye shughuli za kikubwa. Bwana Inonga, sikiliza, najua hata kama Kiswahili hujui vizuri utakuwa na mimi naitwa KAY Mziwanda. Oya bro, sikiliza. Kama unahisi kama moyo kako kanafurukuta, anaongeaga semaji hivi ging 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 ging. Ehe. Kama moyo kako kanafurukuta, unahisi kabisa hii Simba Sports sitaki tena kuichezea, sijisikii raha, uwafuate uongozi wavunje mkataba. Umenielewa? Kwa sababu mkataba wako una mwaka mmoja na miezi 6. Umenielewa? Lakini viongozi wetu sikilizeni. Nyinyi ndio pia ndio maana wana Simba kila kitu wanawaambia viongozi. Kila kitu lazima walalamikie uongozi. Nani ananipigia simu? Baby wangu.
Nani tena? Ah.
Aya, nafanya interview.
Bibi anaitwa nani huyo?
Achana naye.
Anaitwa
We,
Tobias au anaitwa nani? Nimeona TT hapo.
Anaitwa
Thomas.
nani?
Thomas.
Thomas tena. Toko.
Thomas au nani?
Sijui anaitwa nani?
Umeweka umehesabu T na vilavulavu.
Na vilavulavu. Bibi wangu huyo.
Anaitwa nani? Thomas au nani?
Sijui, achana na hilo jina.
Tuambie.
Hi, udada vipi huyu? Unataka kunioji maisha yangu binafsi?
Haya, tuendelee.
Umetoka kwenye interview, nataka nimchambe hapa Inonga, unaniambia masuala ya baby. Baby anacheza mpira. Umeelewa? Bwana Inonga. Bwana Inonga. Mimi naitwa KAY Mziwanda, shabiki wa Simba. Nafanya interview baby, nakupigia. Nafanya interview baby wangu, niko na waandishi wa habari, nitakupigia.
Mweke laudi. Tumsikie basi.
Eti ananiambia nikuweke loudspeaker.
Tumsikie.
Baadaye usiniletee shida. Umeona? Unataka kumsikie?
Kwani hujarudi nyumbani?
Ah, we sio kweli. Sio mdigo mimi. Umenielewa? Baby, yes.
Kwa Inonga.
Kama anajisikia hata kucheza Simba, ainue mikono juu, kitambaa cheupe, atuachie Simba yetu asepe. Si umenielewa? Na kama viongozi wanahisi kuna shida zao ndani kwa ndani, wamalizane. Sisi tunataka Simba tishio, tumechoka. Tumechoka na haya ambayo yanaendelea, sisi tumechoka.
Asante.
Nimemaliza.